Haya, katika Jumanne hii kama kawaida ndani ya Ukiachwa Chika. Wacha tupige inama. Hii ndio nimepata. Hii ndio nimepata. Hii ndio inakaa ni kama hii ndio yenyewe. Let's go. Anasema doctor, doctor save me. I want to dump Judy. Ameniharibia maisha. Hebu wacha tusikie hii. Let's call this guy. Anasema Judy amemharibia maisha. Haya, ndio hiyo. Acha tumsikie. Umevalia ngozi ya kondo.
Hello.
Hello.
Yes.
Habari ndugu yangu.
Niko salama.
Uko sawa?
Niko sawa.
Weka sauti ya mwanaume, weka sauti ya chemba.
Okay.
Naongea na nani Jatelo?
Huyu ni Nickson.
Nickson kutoka wapi baba?
Oh, natoka Londiani.
Londiani. Ah, hapo ukipita Muhoroni ama upande mwingine.
Ukienda hiyo njia ya ukiingia hapo njia ya kwenda Kericho town huko, ingine inaenda Kisumu.
Ah. Nice one. Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Chemba.
Nakusikia ndugu yangu.
Sasa umami, naona umeniandikia message kwenye Ukiachwa Chika unaniambia nitupigie Judy kwa sababu Judy unataka achike kwa sababu Judy amekuharibia maisha.
Yes. Ya, ameniharibia maisha mpaka sasa hivi. Yuko salama kabisa.
Ni nini mbaya umami? What happened? Tell us the story first kabla nimpigie.
Ah, huyu msichana ni wa huko kwetu,
Hey. Kwenye ni wapi?
huko tu Londiani, lakini yeye anatoka Kericho upande wa Brook.
Oh, pia yeye ni Amune.
Yes, lakini tuko Nairobi na yeye.
Oh, mko Nairobi.
Yeah, mimi niko hustling, yeye ako hustling zake.
Ehe.
Alafu juzi juzi
Hey.
akapoteza kazi yake.
Mm.
Alafu vile alipoteza kazi
Ehe.
sasa, badala aniambie iko hivi na hivi, sasa akaniambia sasa, singekuambia ningetafuta mtu wa karibu.
Hey. Atafute mtu wa karibu.
Yes. Alafu kuna jirani wake mwenye tu alikuwa anafanya kazi hapo na yeye mwanaume sasa.
Eh. Ehe.
Sasa akaenda akakodisha nyumba
Ehe.
akakaa na yeye,
Ehe.
na ukumbuke alikuwa ni msichana wangu.
Eh.
Yes. Sasa nikasikia vibaya. Sasa baadaye akanitembeleza.
Hebu kwanza nikuuliza, huyu mtu ambaye waliingia kuishi naye ni dem kama yeye?
Ah, ni mwanaume.
Hebu amko mnaishi pamoja, si ndio?
Alikuwa sosa, yeye alikuwa house girl, mimi niko hustle zangu tu huku.
Hey. Yeye alikuwa house girl.
Eh,
Kazi ikaisha.
kazi ikaisha, ni huyo mjamaa tu aliharibia kazi bado.
Huyo jamaa, huko unajua jamaa yuko?
Ah, kuna siku aliniambia kuna mjamaa jirani wangu anajaribu kunifanyia hivi na hivi.
Eh.
Sasa nikamwambia tuachane tu na yeye, akaniambia nimeachana, lakini kindani hakuachana na yeye.
Eh.
Yeah.
So baada ya
Sasa huyu jamaa weekend moja wakatembea na yeye, wakaenda akanunulia pombe,
eh. Eh.
msichana akajisahau, akasahau kurudi kazi.
Okay.
Sasa vile aliniambia hivyo, mimi nikatulia. Sasa akanipembeleza mpaka tukarudiana, tukakaa vizuri.
Mm.
Sasa nikamwambia akuje kwangu. Sasa sasa
Na wakati alikuwa anakupembeleza, ni ukweli gani alikuambia?
aliniambia, unajua ni miezi mingi imepita hatujai lala na wewe, sasa ningetafuta tu mtu wa karibu.
Eh. Eh. Akasema damu ilikuwa inachemka.
Yes. Sasa mi nikamwambia iko hivyo, lakini mi napiga yangu na mjengo tu.
Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo mko mmeguzana for a while, mko umekula avocado for a while.
Sasa ilikuwa muda nikikula yeye. Sasa
Kwani ulikuwa wapi? Na mlikuwa Nairobi pamoja?
niko tu huku Nairobi, niko tu huku Nairobi, mahali inaitwa Kiambaa.
Kiambaa.
Eh,
Au ungepata hata 1 hour unakimbia unasababisha unarudi kazini?
najua mimi singeenda mahali yako kama hata kuja wacha akae. Sasa nilikuwa najaribu kumwambia akuje, yeye anakataa, ananiambia oh, unajua nikikuja hapo tutakaa sana.
Eh.
Wewe unakaanga sana.
Alafu kazi Hii si unajua ni sheria.
Lazima ukae.
Ndio. Kama anakuja dakika
Wewe unasema wewe unakaanga sana.
sasa mtu akikuja dakika 2 ni afadhali tu akae kuliko akuje dakika 2.
Nakusikia moyo.
Yes, alafu ile kazi sasa iliisha na wamekaa na mjamaa, ameboeka na huyo mjamaa.
Eh.
Sasa akaamua kurudi kwangu, sasa akanipembeleza. Mimi nikaona sasa kama ni mtu wa huko kwetu na mimi niko huku, hakuna vile nitaacha ahangaike sana.
Eh. Ukasema wacha wewe ukame through.
Akakuja tukasolve hiyo nini problem, akanipeleka baa, akaninunulia pombe kidogo,
Ay, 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 ay. Sasa yeye alinunuliwa pombe akaumwa. Wewe pia ukaenda kununuliwa pombe ukauma.
si ndio?
Ulikuwa unajielewa ukiuma?
Alinibaia pombe, mimi pombe kidogo inanishika.
Okay, wewe ni lightweight eh?
Sasa akanibaia pombe, nikakuwa muungwana, nikasikia maneno yenye anasema tu.
We?
Sasa tukalala asubuhi, anasema tena anataka kurudi.
Okay.
Yakarudi.
Ukarudisha eh.
Nikapeleka mpaka akapanda gari, nikamwambia okay, sawa rudi.
Eh.
Alafu mimi mawazo yangu nikasema wacha niachane na hii ghasia. Hii
After ulikula ukasema huitaki sasa.
Nikasema wacha niachane hii, inaweza haribu future. Kama iko hapa na iko huko,
Si ikae tu huko.
inaweza ikae tu mahali nataka kuliko unajua ukilazimisha kitu kwa maisha yako, hiyo kitu ya kulazimisha si mzuri.
Hiyo ni ukweli, sitakataa, hiyo ni ukweli ndugu yangu, hiyo nakubali.
Yes, alafu nikamwambia rafiki yangu, jirani wangu tu huku,
Eh.
kuna msichana hivi na hivi alipoteza kazi na anahangaika sana. Ukisikia fulani unaweza mwambia yeye. Alafu nikapea huyo msichana namba ya huyu kijana. Sikupea jamaa, nilipea huyo msichana.
Msichana.
Alafu si msichana sasa wakaanza kuongea, akanipiga tena msichana, huyu jamaa mwenye ulinipea namba ni ukweli anataka kunitafutia kazi, lakini anasema tukae naye kwanza.
Eh.
Mimi nikamwambia hebu cheza kiwewe, wacha maneno ya kulalalala na kila mtu.
Okay.
Si nikaacha hiyo story hapo, alafu mi nikaendelea na shughuli zangu, kwenda kazi kujaribu. Mahali nilikuwa naenda kujaribu, nikasahau ID.
Eh.
Kurudi kwa kazi, tukapatana na huyo mjamaa akienda shughuli zake kwa barabara asubuhi. Akaniambia mumeongea na msichana? Nikamwambia bado. Akaniambia na ako huku. Nikamwambia kwa nani? Akaniambia mama mwingine. Sasa nikamwambia hebu fanya hivi, wacha nishughulikie kazi yenye naenda kwanza, tutakuja kuongea baadaye. Hello?
Eh, nakusikia baba.
Nikamwambia tutaongea baadaye. Alafu mi nikaenda nikachukua ID faster faster, nikarudi mbio, hata nikasahau kupanda gari, nikaenda na mguu, nikaenda mbio, nikasahau kupanda gari.
Ah, Wakalenjin na kukimbia.
Kufika kwa Mwindi, Mwindi akaniambia umepata ID?
Eh.
Nikamwambia nimepata. Akashika ID akaniambia kesho uamke mapema, rudi nyumbani. Nikaboeka sasa. Nikarudi sasa nyumbani, nikasema wacha nisikie ule msichana ako wapi.
Eh.
Nikapigia msichana akaniambia ako kwa rafiki huyu rafiki yangu sasa.
Huyu ambaye ulimpatia namba.
Nikamwambia kwani ulikuja ukalala naye? Akaniambia hata hatukufanya kitu naye usiku. Nikamwambia hiyo nyumba yake si ni single room.
Unasema kwa single room ati hakufanya kitu yoyote?
Hata wewe unaweza amini hiyo kitu?
Hiyo siwezi amini, sitaki nikudanganye.
Akasema sikufanya kabisa. Nikamwambia okay, sawa, ulipata kazi? Akaniambia ni kama ananichezea, lakini anasema tutaenda saa 3. Kitu saa 3 sasa mi nikakuja nikakunywa chai yangu.
Nikasema wacha nitembee kwa huyu rafiki yangu ni confirm hii kitu kama ni life.
We.
Si kwenda kuconfirm ni ukweli. Hata sikutaka kuangalia, niliishiwa na nguvu sana.
Ulipata iki happen live live?
Jamaa alikuwa anakula hapo tu chakula yake, msichana analala tu hapo kitanda.
We.
Kwambia nguvu iliisha mpaka saa hii hata nasikia ni kama mwili si yangu.
So from hapo
Alafu nikamwambia Nikamwambia baadaye hata hatukuongea na msichana hapo.
From hapo ukamwambia?
Nilienda huko barabara nikapigia simu. Nikamwambia hebu toka tuongee. Akaniambia nitatoka lakini si saa hii. Akaniambia nitapitia kwako. Mimi nikaenda kalala kwangu sasa. Hakukuja, nikasema wacha niende nitafute unga huko kwa center hapo. Kwenda kutafuta unga nikapiga, kwani hujakuja? Akaniambia niko kwa stay, napanda gari naenda. Kumbe nikamwambia niko kwa stay, sikuoni. Mimi nikarudi. Kurudi sasa tukapatana na mjamaa anakimbia na punda yake. Kujaribu kuongelesha mjamaa aongei. Mimi nikafuata huyu mjamaa sana, akapotea potea hivi. Mimi nikarudi zangu soko. Tukapatana na niliona na demu mwingine kwa soko mwenye anafanana na huyu. Nikasema wacha nifuate huyu msichana, sikuwa najua ni yeye. Niombe simu yake juu yangu inasima. Sikuomba simu yake sasa, kumbe mwenye nafuata ni huyo msichana, sio hata ni mwingine, ni yeye tu.
Ni yeye tu bado.
Lakini mimi sikuwa naona vizuri kama ni yeye ama si yeye. Nilikuwa naenda tu kuomba simu. Sasa kufika hapo nikapata ni yeye. Hata hakutaka kuongea na mimi.
Akakulenga akaenda.
Nikajaribu kumwambia what happened. Ni nini sasa unanifanyia hivyo? Hataki kusikia hiyo maneno. Sasa nikajaribu kumwambia kuna kazi ingine yenye iko na pesa mzuri, wachana na hizo ukuje uende hii. Akarusha mikono akapanda gari akarudi. Mimi nikaketi hapo kwanza.
Na mmeongea kutoka hiyo wakati?
Sijapigia.
Haya, nimeona umenitumia namba yake eh?
Yeah.
Wacha tumpigie simu, si ndio?
Eh.
Wacha tumpigie tusikie na yeye anasemaje kabla tumwambie akiachwa achike.
Yeah.
Lakini sasa lakini wewe ni wewe unaachika ama ni yeye baba? Si itakupindukia.
Yeyote tu aachike.
Haya, wacha tumpigie simu sasa. Anaitwa Judy eh?
Ndio. Anaitwa Judy.
Haya, wacha tumpigie.
The person you have called is not reachable.
Oh. Jaribu mara ya mwisho because I we need us to sort this issue out.
Hiyo maneto ya Limuru huko.
Ako Limuru eh?
Nilisikia akipanda gari alisema ashuke Limuru.
Limuru ni kwa nani tena?
Sijui mali wanapelekana, lakini hii wacha hii story yatapita tu.
The person you have called is not reachable.
Oh. Inatoka hii simu haziingii bwana. But let's do this eh?
Yes.
Mimi nitajaribu tena. All right?
Yes.
But nimesikia I already know what is happening.
Yes.
Na najua pia wewe mwenyewe unajua kenye inafanyika, only that kuna kitu kwa kizungu inaitwa in denial. And I think hata mwenyewe ukikaa tu peke yako unajua kile kitu inafanyika. Ukiamua kujiambia tu ukweli.
Inafanyika, lakini unajua wakati inafanyika saa hiyo bado ni uchungu, lakini baada ya siku mbili tatu yatakuwa yanapita.
Kwa hiyo unasema mkiwa pamoja amelala na wanaume wawili baada ya wewe ama katikati ya wewe na mahusiano yenu?
Yenye ninajua na wengine wenye sijui sasa.
Na huko penye yuko ulisikia story yote kuhusu yeye na labda bwana ya boss?
Hapana, aliniambia huyo hayuko karibu.
Hayuko karibu.
Eh.
Lakini ungechunguza kama angekuwa karibu. Sababu inakaa huyu kuna kadamu fulani.
Sasa Kuna time aliniambia huyo boss wake bwana sasa ni fisi na yeye. Aliniambia anapenda wanawake.
Anapenda wanawake.
E, sasa nikamwambia ulijuaje? Akaniambia kuna time tulikuwa tunaenda na yeye kwa gari akajaribu kuniongelesha.
Oh, yo, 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 yo.
Sasa sijui msichana alitumwa kutuangamiza ama nini.
Ayo boyo. Hii mambo achana nayo. Wacha kwanza niweke mbele ya wanachemba wamesikia. Then baada ya that I will give my final verdict, but I need you to protect your peace.
Okay, alafu najua niko hewani saa hii. Ukitoka kwa hewani ningependa tuongee mimi na wewe peke yangu kwanza.
Hakuna shida. Sawa sawa.
Yeah, okay.
Haya, kongoi.
Sawa.
Haya. 0719 739487 kwenye ukiachwa chika, ama kwenye SMS ni 24047, ama kwenye simu 0793 047047. We, hey. Yaani huyu mpaka bibi ya mdosi, bibi ya mdosi, bwana ya mdosi, kuna kitu hapa.